Ndio maana hii hook inaroga. Very fast ndio place nimetoka.
Namna kuomoka. Ziplan ni kama gorofa. Kiti green kama mwamboka.
First off, I'm the one kobole. Na kauna hate, I don't give a fuck. Nyi wase mjitombe. Na kai ni risk, really I wonder mbona ukombe.
Little bitch nimetoka Uganda.
Alafu akanyonya matoke.
Ilifika kwa liver kapombe.
Anyway, leo nimesema nitaendeleza ile intro inakwanga kwa mavida zangu, lakini mnipate hii side. Maybe mnashanganga ni ngoma gani. Hii ni ngoma ya Prince ya album yake inaitwa Hit Step. Okay, ni ngoma ya Prince na Boutross inaitwa Omoka. Na leo nimeamua nitawafanyia vitu tu zingine zingine tofauti tofauti. So wow, welcome once again, okay? Mlikuwa mnataka msichana ako reliable, mtu anatokea day after day, season after season. That's me. That's me for this job. That's me for this job. Okay? So kuna video nishafanya yenye inauliza kama mansion ya Khaligraph if it really belongs to him. Okay, you can see right here, okay? It's a video I dropped one day ago titled Rumors Say That Khaligraph Mansion is a Rental Property. Ni video ya Music Mojo Jojo. If you don't know Music Mojo Jojo, Mojo Jojo is him. Mojo Jojo ni yule msee, kama unashangaa ni nani. Yeah, akona reliable sources. Yeah, akona reliable sources. Akona people on the inside, okay? So he did a drop a video of who owns the Khaligraph Mansion. Alifanya video ya who owns the Khaligraph Mansion, of which kona chai mingi sana. Mi siwezi kuspoilia, kona chai mingi sana. Mi siwezi kuharibia chai na naona ushapaka mkate yako, okay? So that's the video I already reacted to. Nisha drop reaction ya No Money No Jobs wa Kardinali just because I'm used to recording daily. Nisipo record kama siku mbili nita feel weird. So sahi Mojo Jojo ako na follow up ya hiyo videos, which ndio nataka sasa tuifuatilie. Ako na follow up ya hiyo video yenye amedrop an hour ago, 44 views currently. Hiyo ndio video nataka tuangalie. It's currently 4 p.m. I'll be going to play ball in an hour and 30, 20 minutes. I'll be leaving to go play ball. So by the time nimerudi jioni 7, nikioga ni settle leave, I think hii video inapaswa kuwa isha export ni uploadie. So hii video nita make sure actually nimeuploadia leo. So if you'll catch this video among the top 50 people, utaipata the same day nime record, and I try to do that most times. I try to upload the videos same day na record, unless ni videos mingi mingi, si ndio? Na kama una hate,
Onda uoge, wache mchezo.
kama una hate, kama una hate, enda uoge bro.
Onda uoge. Onda uoge, wache mchezo.
Acha mchezo bro. Sawa, so tuingie kwa hii video ya nani? Ya Mojo. And before I do that, just on the links on the description, if you are an artist you want to promote your music on this channel, kuna form una fill hapa, okay? Rate ni ile naambia bei inapanda by the days, okay? Unalipa according to the number of subscribers we have, rounded off to the nearest 100. So sahi ni ka 60. Sahi ni ka 60. Wewe ngoja ifike thao, ngoja ifike 1500 subscribers waanze kupromote, niambie bro, si unifanyie discount. Sawa? And there is a link that also takes you to LED Space KE where you can get some cool LEDs kama hizi, okay? Kuna link hapo yenye unaweza pata hizi LEDs zenye unaona hapa. Okay, kuna link ya kubuy. Sawa, tuendelee na Mojo. Mojo, mimi nitakwambia saa hii. Mojo, mimi nitakwambia saa hii. Okay, najua nimekuwa nikikugas sana, lakini pia saa hii lazima niku call out. Nimekuwa nikiambia Mojo, bro, make sure ni WhatsApp, ni text, ni call so that I can call you mid recording. Nimeishi nikiambia Mojo hivi, nimekuwa nikiambia Mojo hivi for weeks, weeks, months. Mojo, ni WhatsApp ama ni call, nitajikuwa na namba yako niko naweza kukucall mid recording. So kama hii video inakaa ni video ningehitaji kukucall sahi katikati. But jueni Mojo, hujafanya hiyo shughuli sawa. So I need you to
Explain it. Explain it.
Ulisema uko na mali, inasemaje? Ulisema uko na mali?
Ulisema una mali basi u hali gani? Niko hali flani na maboy flani flani, wapi mali? Explain it.
Sawa Mojo, I hope this can be a lesson. I need to have your number. Tunahitaji kuweza kuongea any day of the any day any hour of the day. Sawa, tuingie kwa vida. Hizo ni dakika ngapi? Nimeweka dakika 5 walai kabla hata nianzishe vida. Sawa, wa mimi ni mzee. Mimi ni kichwa mbaya. Mimi ni kichwa mbaya. Yaani hata sijaanza video. Sijaanza kureact kwa video ya Mojo na naona tuko 5 minutes in kwa kamera. Wow, fuck.
Okay, wow, hii video imeanza na some high quality notices, okay? Saa moja nimecheki kenye umewaambia.
Welcome back to the channel. This is Music Mojo Jojo.
Taongeza speed ya video
Subscribe kawe ni kama manze. So walai, I really didn't wanna make this video, but mmeforce mkono yangu, man.
1.25.
Y'all have forced my hand, so here we are. Niliwaambia this kaa kuna maceleb wenye najua personally, like on a deep level, man, ni Khali, like Khali, eh. Nakwambia kaa kuna msee hapo anaweza ni bust awambie Mojo Jojo ni nani mwenye anaweza ni call out sura, ni Khali. Khali ndiye ananijua like to that
What? Why imeanza na high note? Guys, I've already reacted to the first video yenye tunauliza, does Khaligraph own the mansion? On that video we speak about how, or Mojo Jojo talks how sizi ya Khali mdogo alipillow talk to the gang. Okay, venye yes anajua brak ako na do, anasema yes brango ako na do, but ana do your design mnafikiria. Okay? Then allegedly it will be that Khaligraph doesn't really live there. That's the reasoning. That's if kama unataka ni kuconnect timestamps, that's the reasoning. Khaligraph hii hao iko side za Ngong, okay? But Khaligraph anaonekana side za West, something like that, if I'm not confused. I know I said Karen, but Karen imeshikana pia na Ngong, kuendelea Ngong Town. Si ndio? That's iko na Ngong Road, okay? So Khaligraph apparently hakai hapa as often as you guys think. And we'd also argue kama haoni yako, kama hizi vitu ni zako, you don't really feel the need to show up, guys, okay? Now on the other side kuna mse atasema this is a very, very Khaligraph move. This is a very Khaligraph move to do. This is a very Khaligraph move. Kuna mse atasema mse Khaligraph tumeona akijenga, tumeona all these days. I've also seen that shit. I've also seen that shit. If someone that's pocket watching, it's me. If it's anyone who is treating this case as innocent until proven guilty, ni mimi. Mimi nasema iko innocent until we prove guilty. Sijakuja zile za it's guilty until proven innocent. Okay, I'm just trying to find the patterns. Okay? But Khaligraph kuna venye amekuwa akishoot content kwa hii hao ni kama ni msee ako na pupa sana. Okay? Msimeona video ya Mula Mwenye alienda kwa hii hao. Video inafanya 100K, 50K plus views. Now you'd argue, does he do it just for the sake of doing it, anafanyia solid to best yake Mulamwah, ama kuna message ana try kupass across, ama ni ile ya kufanya cause ni content biz, okay? Ni content biz. We bro, kuja ushute hapa, we tu lipa hii dofa, bla bla bla, itasaidia channel yako and all that. Kuna zile moves una notice zenye hazi make sense. Kama if you really really do own this shit, you don't wanna show this much. If you really really do own this shit, hutaki kuoneshana sana, unajua uta attract the wrong attention type shit. That's what I'm thinking. Okay, so let's just find out. Moja anasema Khaligraph, if kama ni mtu anaweza call out his face ni Khaligraph. Yeye anajua a lot kuhusu Khaligraph. Okay, and he also told me that on our DMs. But Mojo manze, ulikata, ningeweza kukucall sahi mid recording nikuulize rada hii story na ni nini, but sasa umedelay, so I hope we learn from this. We make sure to we in touch.
extent. He knows who I am because like nimewambia sizi yake mless ule mdogo kabisa, last born wao Khaligraph, you know who I'm talking about. Sitaki kusema jina yake hapa, but nyi wenye hamjui, yeah, he has a younger sister and she's pretty na yeah, we had a thing, we had a fling, na anapenda kupillow talk sana,
Wait, Mojo Jojo and the girl had a fling. Hata si best ya Mojo. Mojo, what the fuck?
but nyi wenye hamjui, yeah, he has a younger sister and she's pretty na yeah, we had a thing, we had a fling,
So Mojo Jojo and Khaligraph's sister have had a thing before. Oh fuck. Bro, I don't... Wa, nakuanga na hit songs. Mi hutengeneza hit songs daily, bro. What the fuck? Mojo, hata nidhani ni best yako, ni pillow talk. Hiyo sizi yake alihave na best yako. Kumbe ni wewe. What the fuck? When yule msee? When yule msee? What the fuck?
na anapenda kupillow talk sana. Yeah, she pillow talks a lot, and through her nili learn a lot about Khaligraph.
Bro, Mojo amekuwa akiweka hii chai for long. What?
Mojo, umekuwa ukiweka hii chai for how long, bro? Udem amekuwa akipillow talk with the guy. Mojo, we bro, unakana receipts unazikalia. Alafu unakuja unatureleasia like it's an end of term exam. What the fuck, Mojo, una snap?
Like for example, vile nimewashow hiyo keja si yake.
Wewe ni number 1.
Wenye mnadai kubelieve ni sawa, mnaweza believe kama mnadai kubelieve ni yake, we sawa tu, mimi sitakuforce nini, but kwa wasee wenye wanatafuta facts, kwa wasee wenye you actually care about knowing the truth
Kina sisi Mojo, ni kina sisi ya students, tunatafuta facts.
and getting the facts and getting the real details of the matter, here's what you can do to prove this. Now, by the way, si ati na hate on Khaligraph, man. F this hater mentality. Nyi wasee wenye bado mnaleta hiyo hater shit hapo, sasa mnaniboa, hata sijui vile nitarespond kwa.
Acha, kwani alikuongelesha aje kwa comments za last video? Cause si ubonga. Mimi nimezoea kubonga na ama hater kwa comments. Bro, mi hata ukihate bro, mi nakuja, mi naelewa hata si ati una hate juu yangu. Si mimi una hate ile context enye nimeongelea, enye ina disagree with your reality. Mi na realize ukihate by the kwa one of the videos, not that you really have, si ati uko na ngori na mimi, you just hate the context enye nimeleta enye hai align na reality yako, so it kind of fucks you up and you don't wanna, bado uko kwa the 5 stages of grief ama depression, hizo 5 stages. So uko kwa denial, na mimi naelewa, najua ukiwatch video yangu ingine hauta hold the same nini. So acha nione nini, kwani mnaenda kusema nini kwa hiyo video ingine ya Mojo? Because Mojo anasema hata amechoka kwa reply or kubonga na nyinyi. Because watu watasema ni jealousy, ni hate, ni clout, bro. Okay, 100 comments. Nikiassume Mojo ame reply to 80% of them. Inamaanisha 60 comments hapa ni za wasee. Okay, I thought you talk music. Umeingia real estate tena. Huku kumekuwa NGC tena. Kuna msee amekuja akacomment mama ya Lil Maina ndiye anaweza afford hiyo keja. Okay? Kuna msee alikuja akamshow the fact that una try kujiprove kwa comments, it's so unquestionable. Damn. Anyway, endelea kumwongelea, unampromote either way. Oh, okay. Mtu mwingine he's just dating. But mmoja anamwambia bro, I usually reply to most comments. It's fun interacting with fellow Kenyan hip hop heads. Soma your channel, soma bio your channel. Okay, mmoja amesema do this one simple thing, visit the Ngong registry, search land from LRA 84 or RL6, search for Brian Omolo, uniambie if he's the landowner there. Anyway, watu wengi people do love the ignorance a lot. Na wascrollia nyi msome. Wase wanapenda ignorance yao. Mse akipata kitu na mshow ina differ na reality yao, they kind of have, it's kind of a defense mechanism when you come and hit type. Okay? It's because you don't have enough evidence, but kuna mse amekwambia kuna hii evidence niko nayo, where you just look at it and weigh. Hakuna mtu anakwambia this is it, this is not it. Mtu anakwambia bro, this is a facts I have, this is what you know. So you weigh the scales, uangalie ni gani ina make sense. But unajua shida wase tu wanahitaji kwenda kuoga.
Onda uoge, wache mchezo.
Ndio uoge bro. Acha mchezo. Kuna mse amesema nashuku sana hii keja ni ya Sam K. Kuna vile imeanza sasa ku make sense Mojo. Okay, oh fuck. Kuna watu wanaanza kuona hiyo kweli. It's like the debate is that do ya hiyo ya kujenga such a mansion haiendani na paycheck ya Khaligraph venye tunaijua. Okay? Paycheck ya Khaligraph haiendanishi na hiyo mansion, because I'm like, according to ChatGPT it was saying it's like 100 million. It was like 100 million. Anyway, wacha ni call best yangu nimuulize. Je, he's in the construction industry. His name is Ken Mbogo. Wacha ni na yeye ni fan wa Khaligraph. If anything pia ameniroast kwa comments za video zangu. Ni best yangu but pia ananiroast. Akiona nimeingilia stories za Khaligraph, yeye ana mkango. Actually wacha nimcall teke teke. Alafu tuendelee na video. Wacha ni call best yangu tu. He's really good at his job. Ni msee kona reps, akona reps. Reps, someone reliable. Acha tuone kama atapick. Ken pick call. Ken pick call. Ken, ni aje?
Hapo sana.
Cheki, niko na quick question.
Aha.
Niko mid recording and I wanted to ask you a question enye ina pertain to something that you'd have some info on.
Okay.
How ya Khaligraph una estimate at how much construction, furnishings, finishings hizo vitu?
Construction. The house Self ama hadi pia hiyo ofisi, hiyo gym na nini na nini.
Generally msi ukimpea scope full on.
Probably between 25 to 30 mic. So call it 30 million, call it 30 million.
30 million, hizo ni without vitu, hizo ni kila kitu, just approximately.
Bila finishing, bila furnitures.
Bila furnitures, bila finishings.
Bila furniture.
What?
The main house alone, like 30 mic.
Including land?
Including land, you probably need like a quarter, add like another 15 million.
Fuck!
Around 45 mic.
So tunafika 50 M's.
Yeah, ukiingiza furniture inafika quite easily.
Okay. Thank you so much for this. Itatokea kwa recording. Itatokea kwa recording.
Now wache kuhate mse, that's a lot of money. That's a lot of work.
That
You see all you guys hating, eh? You need to understand this, eh? You see, putting up a structure like that is no joke.
See joke for honestly.
It's really no joke. I do this thing on a daily basis, man. I see people, rich people struggling to even paint wakisha, when the structure is done, eh?
Yeah.
Even just painting becomes a problem. So, and you see his house, everything is supersized.
Yeah.
Yeah, so you guys gotta respect that, man.
Well, yeah, for sure, for sure. That's true, that's true.
Yeah, and to think that it's not his house, man, that's just being diabolical. That's next level hate. And I want that kind of energy around me, DJ. Surely, DJ. Positivity, bana.
Cheki, cheki. Kuna information ina circulate, we're just evaluating.
No, bro, fanya aje, eh? Instead of ku spend all that time to find if the house is his or not, brother, you could be discovering the next big artist, man. I don't know kwa hii alignment and stuff.
But yeah, cheki ni juu ni Khaligraph. Unajua ni juu ni Khaligraph una feel some type of way.
I feel some type of way. Hata kama I feel some type. Hello.
Yeah, nakusikia.
Mbona nisi feel some type of way nikiona mkidisrespect msee hivyo?
Like anyway, who knows? Anyway, hatujui, tunauliza maswali, but yeah, nilikuwa nahitaji hiyo input kwanza.
Ah, sawa, sawa.
Sawa, thanks for taking this call on a short notice.
Ah, sawa.
Sawa, sawa. Thanks. Okay. Ndio proof hapo, proof hapo, cheki. Nimewashow na call mse reliable mtu anajua his shit. He does his construction stuff on a daily. So yeah, Ken ananiambia it's on the 50 M's. It's on the 50 for it was around, alikuwa kwa 30 M's before land, okay? Now land sasa ni kama iweka at 15M. Ameniambia before furniture, before vitu zikuja, so I'm like that's close to tunaongea 50 M's. Yes. Okay, na umesikia ananiambia cheki, instead of kuuliza ku question hiyo hao ni yake, si mkuwa mnatafuta the next big artist. I think that's as far as how realistic that is. Na washow yeye ni fan wa Khaligraph, rightfully so, and he's like he doesn't like that. Ije tunauliza hao ni yake, okay? Which I get. Namwambia tu kuna info tu tumekuwa tukipata na tunauliza maswali. So simeona pia Ken ananiambia bro, acha kuhate bro, acha kuhate bro. So nasikia hata Ken ako so real with this shit. So tumalize hii video ya Mojo, tumalize hii video ya Mojo. So tumejua total cost za hao zinapaswa kuwa 50 M's. If you don't know who Ken is, ni best yangu mbaya sana. But you can also see his insights or learn more about what his mind thinks kwa podcast ya best yangu The Mathenge. Okay? Run Up The Mathenge podcast, episode 5 iko na Ken, episode 1 iko na Ken, episode 2 iko na Ken. So Ken really has skin in this game. So yeah. Akisema story, akiniambia data zake, bro, you gotta believe that. So how iko at 50 M's. Question was that, does Khaligraph's pocket inakubaliana na ido? Okay, sawa, acha tusikie stories. Acha nijaribu nisipose a lot because naona tuko 20 minutes in. Acha tu try tufikishe 35 marks. Okay, lazima ningetafuta some facts kidogo because me I was assuming and or according to ChatGPT it was saying it's at 100 M. When you evaluate at 100 M.
Like Ken hata aliniingilia kwa hii video yenye inasema Khaligraph acha kubuy views. Ken hata ameacha comment kwa hiyo video anasema huyu msee namjua. Huyu msee namjua watu wangu. Ninja inamsumbua, okay? Okay? So tuendelee na hii video.
Know anymore. Khali, one thing I'm gonna give him, na nimempeanga kwa hizo video zote, ni he's a very hard working man. Akona grind mentality. Kwanza
True. Hardworking. I think that's one of the thing Ken hata alikuwa anatry kuniambia kwa hiyo call, bro. Like kubuild such a thing, bro, it takes so much strength. It takes so much commitment, hard work, sacrifice, consistency. Si kitu jokes. So si story ati tunahitaji kuingia tu on some play mode. If it's not really some serious thing that you are looking at, tuache hizo jokes. So naelewa to build such a thing, to even have such a project, and to even have the balls to believe you can make such a project, bro. Bro, mi husema place kuna effort, mi siongeleangi. Place kuna real effort, me I don't talk. Me I don't talk. I just try to listen a lot. So I think that's what Mojo is also trying to say, bro. Like tunajua hizi stuff zote zina take so much work ethic, so much discipline, bro. Usikiangi Khaligraph kwa scandals, usikiangi Khaligraph kwa stories za pombe. Khaligraph ni mse wa gym mbaya, ni mse discipline mbaya. Khaligraph ni visionary, okay? So history ya mansion iko na maswali mingi tu, guys.
let me tell you a story, another story that anymore.
Okay, wacha sasa tusikie.
Khali, one thing I'm gonna give him, na nimempeanga kwa hizo video zote, ni he's a very hard working man. Akona grind mentality.
Yeah.
Kwanza let me tell you a story, another story that his sister told me while we were still seeing each other.
So Mojo is about to tell us a story that Khaligraph sister told him some other time. Let's
Khaligraph, if you're seeing this video, wewe unajua na banja ukweli. Kitambo in the 80s, buda ya Khali alikuanga na dodo hivi, like walikuwa naishi Buru, like siseme ati yeye ni rich kid like Lil Maina type, but his dad had some money, but then his dad passed on. Na walikuwa na kigarage. Okay, this is what his sister told me. Na walikuwa na kigarage yenye wanauza magari nini nini, a business ya macar dealership. So after his dad alidedi, God rest his soul in peace, au ma uncles na nini wakang'ang'ania hiyo business yote, ikawa live with nothing, so they became poor and they went to Kayole. Na Khaligraph akagrind himself, man, out of Kayole. We're gonna give him that.
What? That's tough. That's some strong. That's some strong. So the dad had an car business, and upon him passing, was our family, uncles, nini wali try to fight for that shit, leaving them with almost nothing.
Nini wakang'ang'ania hiyo business yote, ikawa live with nothing, so they became poor and they went to Kayole. Na Khaligraph akagrind himself, man, out of Kayole. We're gonna give him that. Amegrind sana, amejitoa huko. I'm not saying the nigga is broke. I'm just saying the nigga does not own that house, and I can prove it. It's very easy to prove. Unaenda tu Land Registry, tafuta Ngong, Sinkeje Ngong ama Ngong Road, tafuta Brian Omolo. That's his official government name.
Okay, naona, okay, naona hata Mojo alifanya ma vitu za Chat GPT. These are his screenshots. These are some good screenshots. So he's saying search Brian Omolo.
I will show
Same way tulisema kucheck magari ni really easy. Kwa NTSA portal you just put the vehicle number plate details. But the thing is that kwa portal ya NTSA lazima ulipe fee, sahi ni for 50 bob kucheck information ya gari na kuona iko kwa jina ya nani. Okay, story for another day.
you, I will prove it to you, but I'm not trying to put the nigga down. Nigga kona do nile ana go out of his
Pia kuangalia stuff ya land, unaona ni between 500 and 1000 bob. That's what I'm seeing. You enter the title deed or parcel number, pay the amount, receive your digital ownership report in 3 days, 1 to 3 days.
way kutung'ora, but sisi wajinga, man, we can see through it, we can see through it, but tunaelewa wasanii na clout chasing. Wasanii lazima, most of them wanataka kuonekana they're really bigger than they are. Ka Willy Paul, kuna video yenye ameleta Mungai Eve hapa anamdanganya ati his abandoned mansion, his abandoned 45 million Kenya shillings mansion, na anaishingi hapo daily, man, na ni keja ya kulipa rent. Anyway, that's how the game is, man. That's just how people move, na tunaelewa. So back to hii story ya Khali. After wali move to Kayole, akagrind na rap, akajitoa and they became wealthy again. But sizi yake pia ananichapianga si wealthy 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 ladies yenye mnafikiria, like he doesn't support the family as much as he claims to.
Okay, so Khaligraph doesn't support the family as much as you'd as he claims to. Maybe these is siblings. Sometimes maybe ni sometimes siblings wana assume wanapaswa wako na right to your things, okay? Maybe ni vitu kama hizo. Let's just listen a bit more.
But yeah, that's a story for another day. Anyway, kitu nilikuwa tunataka kuwa show kwa hii video ni I have proof. Ni rahisi sana kuprove hii kitu and sitasema jina ya sizi yake, but she knows me, she knows my voice, she knows what we've been doing.
She knows what you've been doing.
Yeah. Number one, to check ownership, you generally need at least one of these: title deed number, hiyo hatuna. Parcel number, hiyo hatuna. Exact location or address, hiyo tuko nayo. Tunajua hiyo location yake iko Ngong na tunajua address. Alafu sasa tuende step 2. This is how unaweza enda online eCitizen uangalie. Uende tu Ngong, lipa hiyo punch. Mimi nilitoa hiyo do manze, like it was worth it, ni 500 tu.
Guys, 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 guys. Bro, bro, bro. Kama Mojo alitutolea kutoa hiyo do, okay? Kama Mojo alitoa hiyo punch ya kuconfigure ama kucheki stuff. Kuna link hapa tu kwa description box, okay? The link written how to support the channel here. Just fill this form, alafu utatuma do yote unataka. Kwa hii form ile do mtatuma hapa, in case you send no uliandika hapa stuff, something to do with Mojo Jojo, I'll send that money to him. Okay? Guys, please, tukue Wmans, tukue Wmans. Mojo alitoa punch yake ndio acheki stuff, okay? So on the second link, first second link on the description box, kuna form, just fill it. Ni a way ya kusupport this channel, but I'm saying specifically for this video, just write a short message hapa, my username, short message, andika hii ni do ya Mojo Jojo. Just pay whatever you want. Nitarudishia, nitatumia Mojo hii do. Nitatumia Mojo hii do, okay? Nitatumia Mojo hii do. Tumrudishie hiyo punch yake, tumwambie whatever you are doing for the culture, just we tunakurudishia ndio acknowledge you. Hata ikipitisha do mimi nitamwambia I'll be transparent. Na ukijisikia pia you can scan this QR code. Kuna QR code inaonyesha hapa. Don't know if it's this side. Kuna QR code. Okay? Kama ni so digital, just scan this QR code. Hata so kama tano tunarudishia Mojo Jojo hiyo do, sawa? Acha tusikie nini amesema. God. Mojo lilipe hiyo do. Tunapenda hiyo ethic.
This is how unaweza enda online eCitizen uangalie. Uende tu Ngong, lipa hiyo punch. Mimi nilitoa hiyo do manze, like it was worth it, ni 500 tu to get this information. It was really
Guys, let's reimburse the guy. Let's reimburse. Mojo anafanya kazi mob. Ana overtime. Guys, let's reimburse him please. Kwani W mans.
worth it. Nikatoa hiyo do, tukaangalia Brian Omolo, hakuna. No Brian Omolo hapo, yes landowner hapo. Another way unaweza angalia, unaweza enda Ardhi Sasa portal. Una register ama una login, una create account, unaenda land search, unatafuta again Ngong area, una specify Ngong ama Ngong Road.
Okay.
Ni Kajiado North County, sijui sidhani kama ni Nai.
Itakuwa ni Kajiado.
Anyway, we eka tu Ngong, Ngong Road, eka wherever you want, saka Brian Omolo. You ain't gonna find nothing, man. That nigga doesn't own land. The best you can say ni ati analipa rent, of which bado to, like, the money he makes is not enough to pay rent for
So okay, inaonyesha he doesn't own the land. Okay, he doesn't, hana property lease ya land. Kwa call tumecall best yangu Ken, okay, who works in the construction industry. Amesema land pekee ana estimate around 15M. The how ame estimate at around 30 shem. Okay, hizi ni estimates guys. Ameniambia 30M, another 15M tufike 45M, bado hakuna furnishing or furniture I mean. Ameniambia man, construction ni kwangi rahisi bro. Unapata msee hata amejenga hiyo yote, kupaint hata one room, two rooms inakuwa kazi. Okay? Fuck. So far to party any land connected linked to Brian Omolo, Khaligraph Jones.
such a crib, manze. I think you guys overestimate how much Khaligraph makes. Like, we ona numbers za Mseka Bien, Willy Paul, Bahati, wase wanamchiu numbers na mbali, alafu ona makeja zao, alafu ona keja yake. And you wanna tell me this is his house, his dough. Like, damn, believe whatever you want. Anyway, the other third way yenye unaweza pata hii info, unaweza search manually. Ngong has a regional Kajiado North slash Ngong Land Registry located near the Deputy County Commissioner's compound. Unaenda tu hapo in person, una visit hiyo Ngong registry, una complete the land search specifically from LRA to 84 ama RL to 26. Nitakuwekea hapo in brackets kwa wale wenye wako interested.
Una provide the name Brian Omolo and any other minor details yenye uko nayo kama hiyo address ya hiyo keja, and you'll receive a certificate showing all registered properties under that name, of which in this case was zero because hakuna kitu ako registered nayo hapo Ngong Road. Alafu the best thing you can do now ni hii step 4, where you can just monitor for alerts ama new entries, like supposedly akuja anunue later on, ndio utaicheki hapo by nini, unaweza kuwa notified automatically. Yeah, unaweza kuwa notified automatically. Like kuna hii website pia ni ardhi nini, what's the fucking name, man? Give me a sec, give me a sec, let me go to that website.
Payao, aka Josh Kash Official.
Unaweza hapo wakumoni wataku nini automatic Ardhi Sasa portal, yeah, unaweza weka hapo wakumoni wataku nini automatically in case Brian Omolo aka Khaligraph Jones aka Papa Jones aka Papa Yao aka Josh Kash official video dropping soon. If he ever buys property in Ngong, itakunotify automatically. So yeah, manze, that's it. This nigga, nakushow there's ways to prove it. Like sikuje hapa naanza kutalk out of my mouth for hate of this guy. Like mbona ni hate na mbona ni hate on yeye? Like the nigga is old enough to be my dad, manze. Like anaweza kuwa mzae wangu. Mbona ni I respect the elders, manze.
Okay, na get nini Mojo na try kusema.
Disco free kunwani do alibad na rauka fo jua madawa na tembea slow kwa stu mabanga na draw bono na hate na dobo mekram mpepe na day confirm na dai shorobo kwa drum.
Mbona na hate na dobo mekram M-Pesa na make confirm na dai kudobo kwa drum. Okay?
Disco free kunwani do alibad na rauka fo jua madawa na tembea slow kwa stu mabanga na draw bono na hate na dobo mekram mpepe na day confirm na dai shorobo kwa drum.
Mbona ni hate na dobo nimekram? Sasa mbona ni hate on Khaligraph na najua ngoma zake mkaa zote? Mbona ni hate? Mbona ni hate on Khaligraph na najua ngoma zake na najua what is done for the industry, okay? We are just cross-checking, fact-checking and questioning things. Mi sipendangi kuconsume vitu venye tu naambiwa na dunia. I like to find my own POV. So we're not telling you what this is what you need to believe.
And
We are telling you there are some more data points you confirm.
not even that, like amegrind sana, ako na racks kwa game. Nile sipendi kubeba ufala na amebeba wasee ufala, and now niggas getting emotional hapo kwa comments mkijaribu kumtetea, while the truth is just a simple Google search away.
I'm a grind for long.
Like unaweza enda tu Google mbio mbio tu na utajua property ya nani. Like it's not that deep, y'all. Mwache kucatch over something as simple as that. Nakwambia kaa kuna msee hii industry najua, and I'll say it once again, ni Omolo. Like Kali, me and that nigga go way back, man. Kwanza Lamazpan ni beste yangu manze, KOB, huyo his older brother Kali, man. Hata Profess ni beste yangu, man. Kali, wewe unajua Profess nani, hao wengine wanaweza kuwa wanakosa kuwajua, but those are your niggas that I know that when niko close now. Sis yako mless pia, you don't want me to say more about that, trust me, but go ask her. She recognizes this voice. You also recognize this voice. Umenicheki, you know me, you know me. Kwa wale wenye hamjui, man, you niggas in the comments, this nigga knows me. This nigga knows what I'm saying is true, in case he sees this video, that is. Na kwa wale wenye mnapinga, mnaweza go through the processes zenye nimewambia and you'll confirm what I'm saying, man. Mojo hawezi kuja tu hapa aanze kucap. Na Mojo don't cap. Mojo anakuanga facts. Kama hakuna facts, nitawaambia ni allegedly ama it is believed that. But hii na you can go simple, four different websites na una prove. Simple as that. Anyway, nimebanja sana, man, and it was just a simple topic. Music Mojo Jojo out.
Okay. So guys, now get that. Hii how ya Khaligraph, man, imejengwa over time na these are not some funny, this is not some funny shit. It's not some funny shit. We gotta be realistic. Unaangalia cause unajiuliza, okay, ako na studio imetimiwa Khaligraph. My guy Saimo, just check out his podcast, the Mathenge podcast. Pia mi anamuuliza hii story, kuna hii story nimesikia, then he, to which the first thing it'd be like, wa the Khaligraph, this is such a Khaligraph move. Venye anajua Khaligraph ni mtu wa kufanya kitu kama hiyo, okay? To which I'd 100% agree. Khaligraph, if anything, kwanza yeye ni mjaka. Asipofanya kitu kama hii, what is life, okay? If Khaligraph afanye kitu kama hii, what is life? Okay? So I think one of the things that inakufanya ulize sana, like, is he there every day? Venye he shows the house on the internet, is he someone that owns this space na kwa hapa for real? Okay, hizo ndizo maswali. Hizo ndizo maswali. Na swali ingine ni that Check yake yes ni kubwa, but check yake inatosha kufanya hizi moves, kufund kitu kama hii kwa gym, with the little ones, okay? Si unaona kumeandikwa liked by Mbogo Kim and 14K others. Mbogo Kim ndiye Ken, ndiye nimepigia. Okay? Mbogo Kim is the one who is in the construction industry. So man, it begs so many questions. But the thing mi naamini that wasanii wanaweza fanya anything to make you believe certain thing. Could the house be his? Yes, okay. Property owned by him? Yes. Owned or leased? Hatujui. Sometimes ni lease na hatujui. Okay.
Just keeping it wavy. And why you gonna hate on a brother who started from nothing? You stupid as.
Khaligraph may do it for many years. True. True. Can't take that anything like that. Can't take away his effort. Si hata hiyo room iko na, hiyo hall iko na studio ama place kama theater. Nimeona kiperformingi.
Yeah. Yeah, the song is just going to start from.
Anyway, acha tusikie. What I know, the truth always unfolds when it's time. But yeah, we'll find out. We'll find out. Mojo, when the W mans keep doing your shit, guys. Let's support Mojo. You can scan here. We send anything we can. I'll send this to him. Please fill. Unaweza fill your form, or nikinotice ni vitu, fill your form just before you do this, or nikiona mi nitajua hata naweza kuuliza, naweza kucontact ni ku WhatsApp. Nikuulize hii ni ya Mojo, nimtumie hiyo do yake and anything on top of that. Sawa? On to the next one.